Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu waja wema waliobakia. Naam, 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 kazi inaendelea, kazi inaendelea, kazi inaendelea. Kazi gani hiyo? Ni kazi ambayo ya kuweza kuendelea na ujenzi wetu wa madrasa, madrasa ambayo waja wema wanaipambania, madrasa ambayo tumeikuta katika hali ya chini, tumeinua na sasa hivi tunapiga linta. Naam. Hizi harambee zote ni kwa ajili ya kuweza kuhakikisha jambo hili linakamilika. Tumetoka katika hatua ya kwanza na sasa hivi tupo katika hatua ya pili ya kuweza kupiga linta. Tumehangaika waja wema huku na kule na kule na kule, tumeweza kupata kile ambacho tulichokipata, na leo hii hatima ya kupiga linta inaisha hapa. Wanasema toeni vile ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala alikukupeni kabla haujakufikia umauti. Isije malaika ameshafika kwa ajili ya kuja kutoa roho yako ukamwambia Mwenyezi Mungu, naomba uniache kidogo tu angalau nitoe kile nilichokuwa nacho ili niwe katika miongoni mwa waja wema. Hapana, isifikie huko. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema sadaka iliyokuwa bora zaidi, sadaka ambayo iliyokuwa bora zaidi ni sadaka ile ambayo aitoayo mtu ambaye aliyakuwa ana afya. Yaani ukitoa sadaka aliyakuwa una afya yako, hiyo ndio sadaka iliyokuwa nzuri. Lakini ukitoa sadaka aliyakuwa unaumwa au una majanga, maana yake itakuwa unashurutishwa utoe hiyo sadaka kutokana na hilo jambo lako ulilokuwa nalo. Sasa basi, wewe ndugu yangu unafanya kazi zako, Allah amekupa afya, Allah amekupa pesa, Allah amekupa uwezo, ama Allah amekupa kila ambacho unachokihitaji. Je, Mwenyezi Mungu umempa nini? Huo ndio muda sasa wa kuweza kutoa kile ambacho Mwenyezi Mungu alichokupa. Na hiyo ndiyo inakuja ile hadithi inayosema kwamba idha mata ibn Adam inqata'a amaluhu illa min thalatha. Mwanadamu anapokufa basi mambo yake yote yameje yanakatika isipokuwa mambo matatu. Naam, mambo matatu hayo, katika hayo matatu kuna jambo moja, sadaqatul jariya, sadaka yenye kuendelea. Sasa basi katika sadaka yenye kuendelea maana yake sasa unajenga darasa kama hili, unaondoka zako, watoto wanakuja kusoma hapa. Naam, kila mtoto atakayesoma akatoka hapa mwanachuoni, maana yake sasa wewe unaingia katika wale watakaopata malipo ya hayo ambayo uliyofanya. Leo tuko na fundi anaendelea na ujenzi hapa, kama jinsi unavyomuona fundi haya anafanya mambo yake. Naam, naye kajitolea kutokana na kile ambacho tutakachompa kidogo sana, lakini anajitolea. Nasi pia tuko hapa, kuna shehe wetu hapa, shehe wa kata, mufti mkuu hapa tunaye hapa, naye pia anajitolea muda wake. Naam, kuna kameramani naye pia anajitolea, nami pia naengwea sipewi chochote, najitolea. Leo maandalizi ya zege haya hapa, unaona kama sisi mnavyoona hili zege
Bwana hizo tofali.
Hapa hili unaona hii ngoma hailali hailali hapa, hailali inaenda pale juu. Kwa hiyo sisi, wewe unachangia nini? Wewe unachangia nini? Sisi tunakuja hapa kupiga zege, wewe unatoa nini? Basi angalau toa chochote kitu ili mradi majambo haya yaendelee. Bado kazi inaendelea hapo. Kutoka katika hatua hiyo tunakwenda katika kupaua, piga kila kitu kenchi, kila kitu na kumaliza kabisa. Baada ya hapo tunakwenda katika hatua zingine. Naam, nikiripoti kutoka katika eneo hili la ujenzi wa madrasa kwa Mzee Ali Simba Kibaga B, ni mimi Maalim Hamisi Mtamwa kwa waja wema waliobakia.